Nzima ya uongozi na vijana au vijana na uongozi. Na sisi tunaamini kwamba vijana na uongozi ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa kutokana na uhalisia wa hali halisi ya nchi yetu sasa, kwa maana vijana wanatengeneza kundi kubwa kabisa katika nchi hii, takribani tunakaribia asilimia 60. Kwa hiyo unavyojadili mustakabali wa jambo lolote kwenye nchi hii ya Tanzania, huwezi kuwaweka vijana pembeni. Kwa hiyo tuko hapa katika kuhamasisha vijana, pia kuwaeleza vijana haya tunayoyasema hapa kwamba sisi tuna umuhimu mkubwa sana kwenye nchi yetu na mustakabali wa maendeleo ya nchi hii katika nyanja zote za kijamii, za kisiasa, kiuchumi na kitamaduni unatutegemea sisi zaidi. Sisi vijana ni kama karata ya mwisho, mimi naweza nikasema, ambayo inaamua mchezo, kwa sababu sisi ndio asilimia 60, sisi ndio kundi kubwa, sisi ndio tuna nguvu zaidi, na naamini tuko sharp kwa maana kwamba tuna energy ya kuweza kuhakikisha kwamba nchi inaenda katika uelekeo ambao nchi inapaswa kuelekea. Kwa hiyo pia tunatimiza maagizo ya baadhi ya viongozi na hasa wale ambao wamekuwa wakituasa vijana kushiriki kwenye mambo haya. Mfano, Mheshimiwa Rais Magufuli amewakisikika akisema vijana mnatakiwa mgombee nafasi mbalimbali na watu kukatazwa kutoa rushwa. Hii ni katika kuweka mazingira ambayo sisi vijana tuna uwezo na sisi wa kuwa na nafasi ya kugombea na kuliwasilisha au kuliwakilisha kundi kubwa kabisa la vijana katika nchi yetu katika kuamua hatima na mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu.